Mtazamaji wa TV3, tumekuja kumuona Mzaramo, shabiki kindaki ndaki wa mnyama Simba, na kama unavyojua Simba bwana, kocha wao mmoja hayupo kwa madai ya kwamba ameenda kumuuguza mama yake. Sasa Mzaramo yeye atatuambia hapa, na nafikiri pia jezi za wapinzani kaziona, na utaratibu wa Simba pia wao huaga wanatoa jezi wakielekea kushiriki michuano ya kimataifa, lakini tumeona msimu huu mpaka sasa hivi kimya, na mashindano ni next week tu hapo, wiki ijayo. Mzaramo, kwanza mambo vipi?
Safi, wazima nyinyi?
Wazima. Tumeona kocha kaondoka, lakini
Nimeona, lakini unajua kocha akishaondoka lazima tusikie klabu inasemaje, watendaji wa klabu wanasemaje kwamba ameondoka. Kwa hiyo kama we unasema ameondoka, basi klabu itatuambia kwamba ameondoka au labda amepata dharura, shida, ina maana hicho. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwa ameondoka mpaka nisikie klabu wamesema.
kwa mujibu wa klabu ni kwamba kocha ameenda kumuuguza mama yake. Kwa nini iwe ameondoka sasa hivi baada ya Robertinho kurejea?
Inawezekana alikuwa siku tatu nne anauguliwa. Alafu akasema nikiondoka sasa hivi hapa hamna mtu. Kwa hiyo kamsubiria kocha kasha kufika, basi yeye hivyo.
Lakini mna makocha wanne.
Tuna makocha?
Wanne, kuna Robertinho, kuna kocha Mgunda, kuna Selemani Matola,
Hebu nipigie hesabu. Selemani Matola anasoma, unaweza kusema hata na Musa Hassan Mgosi kwa sababu alikuwepo pia kwenye idara hiyo.
kuna kocha mpya msaidizi.
Selemani Matola mimi namjua kwamba anasoma.